Timu inapofanya vizuri, kiongozi anahusika 100%. Timu inapofanya vibaya, kiongozi anahusika 100%. Matokeo yote kiongozi anahusika kwa sababu ndio kiongozi mpanga mikakati. Unaelewa vizuri eh? Shida ya viongozi wa Simba na Tunisia. Tuna mechi na nani? Na Mtunisia. Jamani, kuna kitu kimoja mimi naambia viongozi wa Simba. Sisi tunajua mchango wao. Tunajua umuhimu wao. Lakini kuna muda lazima mshafika mwisho, apisheni watu wengine tuone watakuja na kitu gani. Nyinyi plani zenu tayari zishafanya nini? Zimefeli. No option enough. No option enough. Plani zenu zishafeli. Pisheni watu wengine waje tuwaone watakuja na kitu gani kipya kuitengeneza Simba. Mazoea. Mimi natamani mechi za Simba wanawake wasije. Mimi natamani mechi za Simba dada dada wazuri wazuri asije. Hawa wachezaji wana mademu zao huku. Hawa wachezaji wanacheza wanaangalia mademu zao jukwaani huku. Bado waipambania timu wanaangalia mademu zao na sasa kibisho waonekana wanapendwa na mademu zao. Natamani mechi za Simba wanawake wasije. Yaani timu yetu ilipofikia wanawake wasije mechi uwanjani hapa. Tunaona kwa tunaona. Wao nadhani kwa swali rahisi, Morris Ibrahim mbaya. Wewe nijibu. Mpanzu mbaya.
Anakaa nje kwa sababu gani?
Wewe nijibu. Simba na mchezaji mbaya.
Kuna mchezaji gani unayemweka nje Morris Abraham jamani?
Nakwambia hiki kitu. Hakuna timu inayosajili wachezaji bora kama Simba, lakini wameshuka viwango. Kwa nini?
Ni kama yani Morris Abraham nje.
Starehe. Hakuna timu, wewe Mavara nisikilize.
Anachezaje?
Hakuna timu Tanzania iliyosajili wachezaji bora kama Simba wenye quality. Kwa nini wanacheza chini ya kiwango?
Wako wapi sasa wanaofanyia nini?
Kwa sababu starehe, wanaachiwa huru, timu haina discipline, timu haina nini? Haina nidhamu. Mchezaji anafanya anachotaka yeye, anaenda kitambaa anarudi asubuhi anakuja kucheza mpira.
Shida viongozi.
Umeelewa vizuri? Yaani viongozi ameshindwa kutengeneza discipline ndani ya timu, kuweka kiongozi wa kusimamia nidhamu kwamba mchezaji ukichelewa kuja kambini unakula adhabu. Mchezaji umecheza chini ya kiwango mshahara unashushwa. Hivyo vitu ndani ya Simba hakuna. Unanielewa vizuri? Inatakiwa uwekwe mkakati kwamba mchezaji kucheza chini ya kiwango bani. Boko ashafungiwa miezi mitatu, John Boko miezi hiyo mitatu. Na wachezaji wa Simba watakuwa kwa zile mechi za kina Chama waziangalie. Chama kipindi wanavyocheza wazao wanachezaje? Wanacheza kama wanacheza na Mungu vile, kumbe wanachezea Simba. Yeah. Solution ni viongozi wa Simba wapishe.
Solution viongozi waachie timu.
Wapishe.
Mwanzoni ulisema ni viongozi, lakini baadaye majuzi kati pia wakasema Simba.
Ndio.
Solution viongozi waondoke. Kwa nini hamwapeni muda kidogo?
Pewe adhabu. Leo hii Mpanzu ajiita timu ya taifa, timu wachezaji wameitwa kambini, yeye anakuja muda unaotaka afu apewe adhabu, anaangaliwa. Enzi ya Simba Espop, ukichelewa ndani ya kambi unapigwa faini.
Anayepanga yeye mwenyewe Simba, basi hiyo Simba sio ya watu, ajue hicho.
Leo hii Simba mchezaji anajipangia anachotaka yeye. Mimi nilitamani kwamba mchezaji anapopewa mkataba ambiwe kiwango kikishuka mshahara wako unashuka chini. Ukifanya makosa tutakupa adhabu, tunakufungia. Lakini wachezaji wana relax, acheze chini ya kiwango, acheze juu ya kiwango, mshahara wake ni ule ule. Kwa hiyo kwa mfumo huo Simba itofika popote. Viongozi wa Simba sipostuka tutakuja kudhalilika. Mechi ngapi tunapoteza kwenye ligi kuu? Wewe jibu, mechi ngapi tunapoteza?
Mechi ya pili, mechi ya pili, mechi.
Mechi ya pili.